Baada ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makka kuhama Madina mwaka wa pili Hijiria, ndani ya mwezi wa Shaabani, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama inamteremkia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mumefaradhishiwa kufunga saumu ya RAMADHANI, mumefaradhishiwa kufunga saumu kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu. Allah subhanahu wa ta'ala mwisho wake akaja kuonyesha alghayatul kubra, lengo likubwa kabisa la sisi kuweza kufunga mwezi wa RAMADHANI, akasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu ndani ya nafsi zenu, mpate athari ya ucha Mungu. Mpaka baada ya RAMADHANI watu tunaendelea katika imani zetu na ucha Mungu wetu na kuyafanya yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yale ambayo yasiyomridhisha Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni jambo jema sana sisi kuzingatia sana malengo au lile lengo likubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alilitaja la sisi kufaradhishiwa kufunga mwezi wa RAMADHANI, ambalo lengo hilo ni ucha Mungu, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kam minan nas, ni wangapi katika watu wanafunga mwezi wa RAMADHANI, thumma yarji'una ila ma kanu alaiha kabla RAMADHANI, kisha wanarejelea katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya mwezi mtukufu wa RAMADHANI. Anapomaliza tu RAMADHANI tayari amesharejea katika maasi yake. Kama alikuwa ni muongo anarejea katika uongo wake, kama alikuwa ni mwizi anarejea katika wizi wake, kama alikuwa ni mzinzi anarejea katika uzinzi wake, na kama alikuwa ni mshirikina anaendelea katika ushirikina wake, na kama alikuwa ni mwenye kufanya dhulma, kuwadhulumu watu, kuwaibia watu, kushusha heshima za watu na kadhalika, anarejea katika ufuska wake ambao walikuwa akiufanya kinyume na mwezi wa RAMADHANI. Huyu bado hajatambua, hajazingatia malengo hasa ya yeye kuweza kufunga mwezi wa RAMADHANI. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu. Funga saumu ya RAMADHANI, kisha saumu yako ikuachie athari ya wema na uchamungu katika nafsi yako. Sio RAMADHANI inakuisha unarejea katika yale ambayo ulikuwa ukiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hali hii. Hakika hii ni hali mbaya na nzito kabisa ambayo mwanadamu Muislamu ambaye anayejitambua hapashi kuishi katika hali hii, kwa sababu haujui wakati wako ni lini. Hakuna msimu wa wewe kumwabudu Allah na msimu mwingine usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. RAMADHANI imeingia, umejisogeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala, umeanza kuyatekeleza yale ambayo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, umezitekeleza ibada zake vilivyo. RAMADHANI inaondoka tu, unaziaga ibada, unaziacha. Tambua ya kwamba ndugu yangu Muislamu, mwezi wa RAMADHANI ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama wauabudu mwezi wa RAMADHANI, ujue hicho ni kiumbe, na RAMADHANI inatoweka, inakuja na inakwenda. Sio kila muda tupo ndani ya mwezi wa RAMADHANI, la, isipokuwa na siku zingine Allah subhanahu wa ta'ala yupo ndani ya mwezi wa RAMADHANI, na kinyume ya mwezi wa RAMADHANI Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Kwa hiyo ni jukumu lako ewe ndugu yangu Muislamu kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyakati zote, na ndiyo ilikuwa katika mwenendo wa salafu saleh, wale wema waliotangulia ndani ya mwezi wa RAMADHANI walikuwa wakizidisha ibada zao, wakizidisha katika yale ya kheri ambayo walikuwa wakiyafanya. RAMADHANI inapoondoka wanaendelea katika kheri, wanafanya kheri kinyume na RAMADHANI. Ikiingia RAMADHANI wanazidisha katika zile kheri ambazo walikuwa wakizifanya. Sio kwamba ndani ya RAMADHANI wanafanya kheri, ndani ya RAMADHANI wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na RAMADHANI wanaupoteza wema wao, kinyume na RAMADHANI wanapoteza ibada zao. La, lakini ndiyo hali ya wengi katika nyakati hizi. Ndani ya mwezi wa RAMADHANI utamuona kila mtu amependeza, Kila mtu ni mcha Mungu, kila mtu ameacha maasi ambayo alikuwa akiyafanya, kila mtu ameacha maovu ambayo alikuwa akiyatekeleza, kila mtu ameuacha ufuska ambao alikuwa akiufanya usiku na mchana ndani ya mwezi wa RAMADHANI. RAMADHANI inaondoka, inatoweka, inakwenda, watu wanarejea katika maasi yao, wanarejea katika yale maovu na mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya. Walipewa fursa ya kurejea kwa Allah, walipewa fursa ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walipewa fursa ya kuzidisha yale ya kheri na kuzizoweza nafsi zao kuyatenda yale mema ya kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada tu ya fursa hiyo kuondoka, watu wamerejea katika machafu yao. Kuna wengine hawasubiri hata muda kidogo, ile ile siku ya Eid wanaanza machafu yao. Kuna watu yaumul Eid wanalala kwenye zina, kuna watu yaumul Eid wanalala wanakesha kwenye miziki, kuna watu yaumul Eid wanazianza kazi zao za haramu, makahaba wanaendelea kazi zao za ukahaba, wale ambao walikuwa na mahawara wanarejeana na mahawara zao, wakiwanunulia nguo za Eid na kuwahudumia gharama zote za Eid, huku wanasahau kuwa mwezi mzima umewapitia, huku wakisimama visimamo vya usiku wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakichoka wakipambana. Unatafuta nini ewe ndugu yangu Muislamu? Unautafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, unatafuta kuujenga uchamungu ndani ya nafsi yako, lakini RAMADHANI imekwisha tu, ulioyajenga kwa kiwango cha mwezi mzima, mchoko wote ambao ulichoka, umeshinda njaa, umeshinda na kiu, vyote unavipoteza ndani ya siku moja, dakika moja, vyote unavipoteza. Ewe ndugu yangu Muislamu, malengo umeyasahau ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea mwezi mtukufu wa RAMADHANI. Hili ni tatizo, hili ni janga ambalo Muislamu unapaswa kuwa na tahadhari iliyokuwa kubwa. Chunga imani yako, chunga matendo yako ambayo ni ya kheri ambayo unayafanya, usije ukayabatilisha kutokana na ule uovu ambao unaufanya. Ndugu yangu Muislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake akisema ya kwamba katika kuonyesha fadhila za mwezi mtukufu wa RAMADHANI, fadhila za ile saumu ambayo unayoifunga, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yule ambaye atakayefunga mwezi wa RAMADHANI kwa imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akitarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, akiitikadi ndani ya moyo wake kwamba inna Allah la yadhlimu ahadan, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu yoyote. Ulichokitenda katika kheri utakuta thawabu zako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa umeufunga mwezi wa RAMADHANI huku ukitaraji kupata ujira kwake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo atasamehewa yale ambayo yaliyotangulia katika madhambi yake, yale ambayo uliyafanya katika makosa yako. Wewe kama binadamu unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Kwa hiyo umepewa fursa, umepewa bonus. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa fursa hii, itumie, itumie vizuri hii fursa. Hakika kuna wale ambao walizichezea fursa hii mpaka leo wanazijutia. Kuna wale ambao wameshatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomba angalau wapewe fursa ya dakika hata moja waweze kurejea katika kutekeleza na kuyafanya yale ambayo ni ya kheri, yatawafanya wao kupata ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wale ambao walitarajia kwamba mwezi huu wa RAMADHANI ambao upo unatusogelea siku baada ya nyingine, walitarajia kuwa wataufikia wakiwa wapo salama, walitarajia kuwa wataufikia wakiwa na siha njema, walitarajia kuwa wataufikia wakiwa bado wapo hai. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadari zake Allah Rabbul Izzati wal Jalal, kuna wale ambao walikuwa ni wazima wa siha, lakini leo ni wagonjwa, wala hawataraji ya kwamba itafika RAMADHANI ni wazima, afya zimezorota, afya zimecheza. Alitarajia kwamba naye atafunga, atautafuta huruma wa Allah, atatafuta rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, atajikurubisha kwa Allah, aujenge uchamungu ndani ya nafsi yake, lakini maradhi yamemchukua, siha imedhorota. Na kuna wale ambao walitaraji kuwa wataudiriki mwezi wa RAMADHANI, lakini kwa kadari zake Allah subhanahu wa ta'ala leo wapo kule makaburini wamelazwa, Viwiliwili vyao vimelazwa kule tayari, wameshatangulia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Vifo vya ghafla vimekuwa vingi, matokeo yamekuwa ni mengi ulimwengu mzima. Mkikaa kidogo mnasikia tokeo sehemu fulani, mkikaa kidogo mnasikia kuna tukio lingine sehemu fulani, watu wamekufa. Unasikia huku wamekufa 20, huku wamekufa 30, huku sijui kuna ajali, watu kadha wamefariki, wamekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa na fulani jana mnazungumza, leo unapata habari amezidiwa ghafla, amemwitika Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliobaki si kwamba wewe ni kheri kuliko wale ambao walitangulia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yawezekana yule ambaye jana juzi alichukuliwa nafsi yake akaelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yawezekana yule alikuwa ni mcha Mungu kuliko wewe, yawezekana alikuwa ni bora na akitekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyotakikana, lakini wewe na maasi yako bado uko hai unapumua. Allah anakupa fursa ya kurejea kwake, Allah anakupa fursa ya kutubia kwake, Allah anakupa fursa ya kujenga ucha Mungu ndani ya nafsi zako, lakini bado unacheza, bado unazubaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameshatwambia ya kwamba yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani, akiwa na imani thabiti ndani ya nafsi yake na akitarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi nyingine akisema, lisaimi farhatani yafrahuhuma, yule ambaye anayefunga anayetekeleza ibada ya saumu ana furaha mbili ambazo anazozifurahi kupitia saumu yake hiyo. Idha aftara fariha bifitrihi, pindi ambapo anapofuturu aliyesaumu basi anafurahi kwa iftari yake ambayo anaipata. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na pindi ambapo atakapokutana na Mola wake basi anafurahi kwa saumu yake ambayo aliyoifunga. Vipi atafurahi pindi ambapo atakutana na Allah? Min jazili thawabi sawm, kutokana na ukubwa na wingi wa thawabu za saumu ambazo anazipata huyu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utakapokutana na Allah ukiwa umeifunga saumu yako sawa sawa kwa imani na kwa kutarajia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utaukuta ujira wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa ni mwingi mno ambao ulikuwa hautarajii. Ndiyo Mtume anatuhakikishia katika maneno yake, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi ambapo atakapokutana na Mola wake basi atafurahi kwa saumu ambayo aliyoifunga akiwa yupo duniani. Na pia vile vile Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake akisema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu aina tatu ambao maombi yao hayarejeshwi nyuma, dua zao zinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wepesi na kwa uharaka zaidi. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akasema katika maneno yake akisema, as-saimu hatta yuftira, yule ambaye aliyefunga mpaka pale ambapo atakapofungua. Ukaule muda wa saumu bado haujafungua, upo katika saumu yako, inua mikono yako umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika hawa watu watatu ambao aliwataja katika hadithi yake ya kusema kwamba hawa ni watu ambao dua zao hazirejeshwi nyuma, ni yule ambaye aliyefunga hata yuftira, mpaka pale ambapo atakapofuturu jioni, magharibi, jua limezama, anafuturu huyo wakati wote ambao yupo katika saumu, so dua yake inakubalika na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni katika fadhila na kuonyesha umuhimu wa hii ibada ya saumu. Na pia tutambue kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliiteremsha Qur'ani tukufu, akiitoa kwake kuteremka mpaka kwenye Lauhul Mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake, anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake, hudan linnas wa bayinatin min alhuda, hiyo Qur'ani ikiwa ni uongofu kwa watu na ikiwa inawabainishia haki na batil. Maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akisema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Qur'ani Hii Qur'ani tukufu haina shaka ndani yake. Kisha akasema hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale ambao wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha ya kwamba mwezi wa RAMADHANI ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni mwezi ambao waja wema wanautumia kama fursa ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza yale ambayo ni ya kheri, yale ambayo ni mazuri yatawafanya wao kuwa karibu zaidi na zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tunamsifu na kumtukuza ya Rabbul Izzati wal Jalal. Yeye ndiye ambaye anastahiki sifa zote kamilifu na njema, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pia sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, tumetambua ya kwamba mwezi wa RAMADHANI ni mwezi ambao iliteremka Qur'ani tukufu, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala iliteremka ndani ya mwezi wa RAMADHANI. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kujihimiza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu. Ni jukumu letu sisi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu. Ni jukumu letu sisi kuyatekeleza hayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake kwamba hakika wale ambao wanaosoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaosoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu, na pia wakasimamisha sala, wakasimamisha sala zao vilivyo, na pia wakatoa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaruzuku kwa siri na dhahiri, huku wakitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiitekeleza biashara hiyo ambayo isiyoomba, biashara hiyo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, biashara ambayo isiyo na hasara. Yote hayo utayakuta kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa ujira wao bila shaka. Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa ujira wao bila kuwapunguzia chochote, atawasamehe madhambi yao na atawazidishia fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ya Rabbul Izzati wal Jalal ndiyo mwenye kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo mwenye kuwalipa waja wake wale ambao wanazionyesha shukurani kwa neema ambazo walizopewa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipewa neema ya siha, ulipewa neema ya wakati, ulipewa neema ya viungo ambavyo unavitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia neema hizi katika kumwabudu Allah. Ulipewa fursa ya kuzungumza, soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Usipoteze muda wako katika kuwasengenya watu, usipoteze muda wako katika kuvunja heshima za watu, usipoteze muda wako katika kuzungumza yale ambayo yasiyokuwa na faida. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake matukufu, ma swama man dhalla yaakulu luhuma nnas, hajafunga hajaswaumu yule ambaye bado anakula nyama za watu, bimaana bado anawasengenya watu. Wewe saumu yako unafunga, lakini bado unawasengenya watu, unawazungumza watu vibaya, unavunja heshima za watu, bado saumu yako haijakaa vizuri. Wewe rejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika maneno yake tena akisema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha maneno ya upuuzi, mambo ambayo yasiyokuwa na faida ndani ya mwezi wa RAMADHANI. Mtu unafunga huku ukiwasengenya watu, unafunga ukiwazungumza watu, unafunga ukiwataja watu kwa ubaya, ukivua heshima za wenzako, ndugu zako Waislamu, bado ukiwachafua ndugu zako Waislamu. Huyu ambaye anafunga na bado anayatekeleza hayo na kuyafanyia kazi mambo ya upuuzi na maneno ya upuuzi, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Allah hana haja ya wewe kuacha chakula chako na kinywaji chako. Wengi wanadhani ya kwamba kufunga mwezi wa RAMADHANI au ibada ya saumu inatekelezwa kwa kuacha kula na kunywa, na wala si mengineyo katika maasi ambayo watu wanayafanya usiku na mchana, huku wakiwa wapo ndani ya ibada ya saumu, ikiwa kwamba kula na kunywa si jambo ambalo limekatazwa katika siku zingine, umefungiwa usilitekeleze ndani ya mwezi wa RAMADHANI. Itakuwaje kuhusu yale ambayo umekatazwa kuyatekeleza na kuyafanya katika masiku mengine uje kuyafanya ndani ya mwezi wa RAMADHANI? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Rabbul Izzati wal Jalal, na kila mmoja atazame kipi alichokitanguliza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wakati unapita, wakati hausimami, wewe uko pale pale, umri unakwenda, namna siku zinavyokwenda unazidi kusogea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Unafunga RAMADHANI baada ya nyingine, unakwenda unapunguza idadi ya zile saumu ambazo Allah amekuandikia utazidiriki katika maisha yako. Kwa hiyo usitegemee ya kwamba mwaka kesho nitarejea tena kudiriki mwezi wa RAMADHANI. La, usiweki matarajio hayo, kwa sababu hujui wakati wako wa kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huna mkataba na Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambao utakaorejea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo ni vyema Muislamu ambaye unajitambua, unajitakia kheri, ni wewe kutumia wakati na fursa zako ambazo unazipata katika maisha katika kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile walikuwa wema waliotangulia pindi ambapo walikuwa ndani ya saumu wakizifunga saumu zao, walikuwa wakisema ya kwamba nahfadhu saumana wala nahtabu ahadan, tunazihifadhi saumu zetu na wala hatumsemi yoyote kwa ubaya na wala hatumsengenyi yoyote. Saumu zao walikuwa wakizihifadhi wema waliotangulia, wakihifadhi saumu zao kutokana na yale machafu, yale ambayo wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyatekeleza ndani ya RAMADHANI, na yale ambayo wamekatazwa kuyatekeleza nje ya mwezi wa RAMADHANI. Haya ndiyo yalikuwa ni maneno yao, wanasema ya kwamba nahfadhu saumana, tunahifadhi saumu yetu, la nahtabu ahadan, hatumsengenyi yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe unayafanya mangapi katika maasi? Wewe unawasema wangapi? Bado unawadhulumu wenzako, unawafanyia dhulma, bado unawaiba wenzio, unawaiba ndugu zako Waislamu, bado unavunja heshima za ndugu zako Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amempandisha mwenzio, wewe unapambana kuweza kumshusha mwenzio vyovyote uwezavyo, unapambana na kupigana ili kuweza kumshusha mwenzio. Lakini tambua ya kwamba lau watu wa ulimwengu mzima, majini na watu wote wakikusanyika wewe kuweza kukudhuru wewe ndugu yangu Muislamu, hawawezi wakakudhuru kwa chochote illa ma kataba Allahu lak, isipokuwa kile ambacho alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile wakusanyike majini na binadamu wote ulimwengu mzima waweze kukudhuru wewe mwanadamu, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa vile ambavyo alivyoandika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii tayari imeshapitishwa, imeshapasishwa tayari. Wewe kwa nini unachuki na mwenzio? Mwenzako amepanda, unataka umteremshe. Upo ndani ya mwezi wa RAMADHANI, ni mwezi wa kujisahihisha na kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jaribu kuyaondoa yale machafu, zile chuki, zile dua chafu nyeusi ambazo zimo ndani ya nafsi yako kwa binadamu wenzako. Uondoe ule ukakamavu ambao unao ndani ya nafsi yako wa kutokuzitekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kwamba al-yawma amalun bila hisabun, leo ni matendo bila ya hesabu, wa ghadan hisabun bila amal, na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala tutahesabiliwa bila kutenda chochote. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.